Hello everyone. Once more, Happy New Year. Nakutakia mwaka wa baraka, nakutakia mwaka wa mafanikio, nakutakia mwaka wa neema, mwaka wa kibali. Acha Mungu afanyikishe kila mipango yako na kila kitu yako mwaka huu wa 2025. Natumai umeanza mwaka vizuri, hata mimi nimeanza mwaka vizuri na namshukuru Mungu sana kwa hiyo. Leo ni siku ingine ambao nataka nikuoneshe hii sehemu ama hii side ya Cambridge. Kama vile nilikuambia, Cambridge ni kubwa kubwa kubwa, na video yetu ya mwisho tumekuwa Cambridge Center ambao nimefanyikiwa kukuonyesha tena kwa siku ambao ilipita, na leo ni siku ingine ambao bado tuko Cambridge Center na nataka nikuoneshe this other side ya Cambridge Center. Cambridge Center ni sehemu nyingine poa sana ambayo imetengenezwa vizuri kiasi ya kwamba inaweza ikachanganya downtown ni wapi na town ni wapi na sehemu ambao tunaweza tukaita town ni gani na sehemu ambao tunaweza tukaita ya kawaida ni gani, sababu mijengeo yao ni poa sana. Nakwambia wazungu huwa wanajenga vitu ambazo zinabamba ama vitu ambazo ziko smart. Yaani kwa uwezo ukaboeka kwa kuona vitu vizuri na aina ya mijengeo yao ambao inafurahisha. Yeah. So Canada ni nchi mzuri sana, sio tu kwa kuishi, lakini pia kwa kupendeza macho. Hii kama utakumbuka na kama uliwatch video yetu part 1 na part 2, The Cambridge Center, utakumbuka mahali nimekuonesha kwa movie ni signboard yao. Hiyo ni signboard yao, na hii side nyingine hiyo ni Wicked Chicken Bar, Chicken and Bar. Sawa. Ukiona hii side ya juu ni Cambridge Center, side ya chini ni maofisi na makampuni mbalimbali na barabara kama vile unavyoiona, na sehemu zingine nzuri ama poa ambazo zimejengwa kwa uzuri fulani hivi kama vile unaweza ukaona. So Cambridge ni town ambayo imejengwa vizuri na barabara zake ni kubwa kama vile unaweza ukaona. So leo nikikuonyesha Cambridge, nitataka ufahamu tena pia kwamba ni kati ya zile town ambao zilijengwa kitambo, hazijajengwa saa hii. Yes, ziko poa, lakini ni zile ambazo zimejengwa muda mrefu, hazijatengenezwa saa hii na bado ziko mzuri. Na wazungu ni watu ambao wanajua sana kuchunga vitu tofauti na kwetu. Kwetu, nikisema kwetu namaanisha Afrika, sababu huko ndo wote tunaweza sema nyumbani. Na Afrika tunakuwa na tabia ya kuharibu vitu kwa njia gani? Ndiyo tunapata viongozi ambao hawafai, tunapata viongozi ambao hawatusaidii, kama naweza nikasema hivyo kwa ufupi. Wengi wao wako na tamaa, wanashughulika sana na mifuko zao na familia zao kuliko kushughulika na wananchi. Hao ni aina ya viongozi ambao huwa tunapata.
Sasa tukiwa na viongozi kama hao, inasababisha tunaharibu sana kwetu, kwa njia ya kusema wakati tunaanza kuandamana kwa ajili ya kuona vile tunaweza tukafukuza viongozi kama hao. Kwa hizo maandamano, kuliko tulinde mali yetu ama tulinde nchi yetu na uzuri wake, unapata tunaanza kuharibu mali. Na hiyo mali ambayo unaharibu unapata ni ya ndugu yako, unapata ni ya shangazi yako, ni ya mjomba wako, yani ni ya relative wako. Saa zingine unaweza ukawa haumjui ama unaweza ukawa haujui, na saa zingine ni moja kati ya ndugu zako ambao ndio mwenye hiyo nafasi na wewe hujui. Alafu unapata wakati wa maandamano kama hizo tunaharibu. Kuna ule ambaye mawe inarushwa kwa building yake, hata ikuje kutengenezwa anafikiria kwamba vile imeharibu mwanzo inaweza ikaharibiwa tena. So hata akiitengeneza unapata hata itengeneza sawa na vile inafaa kuwa ama sawa na vile ilikuwa mwanzo, kidogo hapo inapoteza sura. Mwingine anasema sababu iko hivyo, hata nikitengeneza najua bado naweza nikaharibiwa, acha niiache vile vile ambavyo iko. So tunaharibu muonekano wa Afrika, tunaharibu mali yetu, tunaharibu vitu zetu. Ijapokuwa wao hata wakiandamana kivipi, huwa wanaandamana. Acha nikwambie, wazungu pia huwa wanaandamana, sio wa Afrika peke yetu ndio huwa tunaandamana. Na hata kwa muda huu ambao nimekuwa hapa nimeshuhudia maandamano. Maandamano yao ni ya amani, na ndio maana unaona wakiandamana, kitu ambayo ilisababisha waandamane huwa inafanyiwa kazi. Tena naweza nikasema haraka kiasi, tofauti na kwetu, sababu maandamano yao sio kama zile ambazo sisi hufanya. Ndio maana ni vizuri sana tuweze kujifunza kupitia wao, tuweze kujua jinsi ya kuchunga mali yetu, tuweze kujua jinsi ya kufanya kwetu kuendelee kuwa na muonekano mzuri ambao unavutia. Unajua, ndio tunaweza tukawa tunakimbilia huku kwao, tunaweza tukasema muonekano wa kwao ni mzuri, wako na kazi na vitu mingi ambazo zinafurahisha, lakini pia wao wanakimbilia sana Afrika sababu Afrika ndio iko na vitu nyingi ambazo zinavutia. Wanakuja kuona wanyama wetu. Si nimekuzungusha kwa conservation areas hapa? Kwani ni mnyama mgani ambao umefanikiwa kumuona? Ijapokuwa sijakataa wanyama wako na wao, lakini hawezi wakawa na wanyama kama wale tuko nao Afrika. Acha nikupe mfano ya mnyama fulani ambao anaitwa okapi. Nadhani wazungu, Wafaransa, Waswahili wote wanamjua kama okapi. Okapi ni mnyama mmoja ambaye anaishi nchi ya Kongo, na huo mnyama hajawahi kufanyikiwa kuishi nje ya nchi ya Kongo, sababu wazungu wamejaribu njia zote kuja kumchukua wakimpeleka kwao. Mara tu anapofika hata siku mbili tatu anafariki. Wamejaribu kumbebea majani, wamemletea vitu nyingi mbalimbali ambazo wanajua hizi zitamsaidia kuweza kuishi katika nchi ya Kongo ama kuweza kuishi katika nchi ya nje, lakini huwa haiwezekani. Mara anapofikishwa tu anafariki, hawezi akapumua hewa nyingine tofauti na hewa ya Afrika ama hewa ya nje ya Kongo. Sasa tuko na vitu nyingi sana ambazo tunaweza tukajivunia. Hiyo ni mfano mmoja tu ambao nimekupea, lakini zile ambazo tunaweza tukajivunia ni nyingi, ni nyingi, ni nyingi mno.
Ndio maana hata tukiwa tunaandamana, tujifunze kuchunga kwetu, zile vitu za zamani zizidi kuonekana. Hii town vile unaiona, hizi nyumba zote ni za kitambo sana, na 80% ama naweza nikasacha tuseme 50% ni kati ya zile ziliwahi jengwa toka wakati wa ukoloni. Hakuna mahali utaona alama ya mawe, hakuna mahali utaona alama yoyote mbaya ati mtu alirusha mawe kwa building, alivunja sijui mlango ya wenyewe, alivunja sijui benki, sijui duka, akachukua vitu. Hapana. Na hiyo ndo kitu moja inawasaidia wao kuweza kuenda mbele. Ndio maana unaweza ukaona wako na muonekano mzuri, lakini hata baadhi ya wale viongozi wetu Afrika wakiwa viongozi kidogo ambao hawafai, pia wao wanafikiria hata nikitengeneza hii sehemu kisha siku mbili tatu inaweza ikabomolewa, inaweza ikaharibiwa na wananchi, sababu najua hawanipendi juu ya tabia zangu mbaya. Si itakuwa ni shida. Mashine ziko hapo, ikiwa unahitaji mashine. Hizo ni gari za kifahari hizo, sio kila mtu anaweza akanunua. Lakini wale wako nazo ni wanadamu na wako na damu kama yetu. Acha nitoe hiyo kauli mdomoni mwangu. Inawezekana, mashini ziko hapa na mimi nakuja kuchukua yangu very soon. Nakuja kuchukua yangu very soon. Sitaki gari ndogo, nataka gari kubwa. Ndio hiyo. Ndugu zangu, rafiki zangu, Canada ni kuzuri. Kwa muonekano kunavutia na vitu nyingi zao zinavutia. Lakini zile zinazovutia zaidi ni zile tuko nazo Afrika, sababu wao hutoka huku hulipa gharama nyingi sana kwa ajili ya kuja kutembea Afrika, kwa kuona wanyama wetu, kwa kuona utamaduni wetu na vitu mbalimbali ambazo tuko nazo kwetu. Sisi tukikuja kwao tunaweza kuja kwa njia ya kutafuta kazi, nao wakikuja kwetu wanakuja kuona vitu zetu. Ndio maana ni vizuri pia sisi tujifunze kuchunga vitu zetu ambazo zinatusaidia kuweza kutuletea watu na kutuletea pia pesa. Zinaweza zikawa hazileti pesa sawa na vile inatakikana kwa sasa, lakini wakati itafika zitaleta. Tunapoandamana, kuandamana sio vibaya, ni vizuri, ni haki yetu. Lakini tujifunze tusiwe tunaharibu mali, kusudi tuwe pia na muonekano mzuri kama huu wao. Kale ka sehemu ambao wale viongozi wabaya wamefanyikiwa kututengenezea kadogo na kidogo kakawa kanavutia, tusikaharibu, tukatunze, tukatunze. Tuwaonyeshe tu wao kama tunataka haki, ni haki yetu, na tuwaoneshe yale ambayo tunaweza kufanya, lakini tusiharibu mali na muonekano wa nchi zetu. So hiyo ndio kidogo ambao nilitaka nikwambie, nikikuonesha Canada vile kunakaa. Hii ni Cambridge kama vile nilikwambia hapo mwanzo. Cambridge ni kubwa na ndio maana tumefanyikiwa kufanya video kadhaa ndani ya mji huu wa Cambridge. Najua kwa hayo machache kunaweza kukawa na yale ambao umejifunza, na pengine inaweza ikakusaidia, pengine inaweza ikanisaidia, kusudi tuweze kujua nini ya kufanya kwa kuchunga nchi yetu, nini ya kufanya kwa kusimama imara katika kufanya jambo ambalo litafanya siku moja pia Afrika tuweze kusimama kama mtu mmoja na tuweze kuwa na taifa yenye nguvu ama taifa ambayo inayojielewa. Vitu nyingi sana tunaweza tukatengeneza kwetu wakati ule ambao tutakubali kuwa na discipline na kurekebisha vitu kadhaa. Sijamaanisha kwamba sisi ni waguruguru, sijamaanisha kwamba hatuna discipline, lakini Kwa hayo ambayo nimeongea machache, nadhani utanielewa. Kuna wale ambao watanielewa. Hayo tu ndio nilikuwa nataka kusema. Huku ni mahali tunapenda. Ukiangalia wale ambao kwa Afrika karibu 90%, not 90, acha tuseme 30% ama 40% ni wale ambao wanatamani kutoka. Na sababu ya kutoka ni nchi zetu ndo zinafanya watu wanatamani kutoka kulingana na vile kuko. Lakini najua kwamba siku moja tutafanyikiwa kufanya continent yetu kuwa sawa na itatusaidia kwa mengi sana. Tutaweza kusimama imara na kufanya yale ambayo yanatakikana. So mimi sina la ziada. Hii ilikuwa ni Cambridge ambayo nilikuwa nakuonesha, na ushauri wangu mdogo kwa ndugu zangu, kwa Afrika wenzangu, na hilo tukizingatia itakuwa kitu ya maana sana, itaweza kutusaidia sisi wote. Tuendelee kusimama Afrika kama mtu mmoja, tuendelee kusimama Afrika tukisaidiana, tukielimishana, tukiongozana, na siku moja tutaweza kufika mbali. Kama we ni mpya kwa channel hii, kumbuka kusubscribe. Na video hii kama imekufurahisha, usisahau kuilike, usisahau kuishare na mwenzako. Ukiona kuna mtu inaweza kusaidia, unaweza kumtumia. Tofauti hata na kumtumia, unaweza ukaweka kwa status yako. Hautajua ni nani atafanyikiwa kuiona na itamsaidia kivipi. Hiyo ndio kitu ya maana sana. Wewe chukua video, weka kwa status yako, ama unaweza ukaipost hata kwa social handle zako na itakuwa vizuri sana. Thank you guys, na watakia pia happy new year. Bado muendelee kusherekea mwaka wenu mpya na muendelee kujibamba. Thank you.